Jambo ndugu wapendwa, jambo wakaji wote wa Uvira, Kasenga, Kakombe, Kibondwe, jambo viongozi wetu wa jeshi la taifa la Kongo na viongozi wote wa wazalendo. Ni mimi kamanda wa Force Speciale Foudre Rouge Igwe kuwapasha habari kifo changu ambacho nimeponyoka, nimeshape kufa leo hii kwa muda wa 17h, saa 11 katika soko ya Kibondwe. Imetumiwa wahalifu ambao wamejiunga na jeshi la M23. James Fyeka Adui alikuwa akishindikizwa na Mike Chefeme wa Meshake Radi, General Meshake Radi wa etama wa komanda Force General Ngoma Nzito Adem Loge wake. Hapa 17 nilikuwa naelekea msoko ya Kibondwe kununua chakula. Nilikuwa na maskari wawili walikuwa wakishikilia silaha za AK47. Hapo mchana nilishapata apele mingi sana, niko na maaudio ndabasukumia za Mike Yeshefm wa General Meshake Radi, ako ananiita, ako ananiita, ako ananiita, na niko na zengine maaudio za pale mbele, anasema kama ataniua James Fyeka Adui, mie ndo nilitumaka wataua maire de la ville Kapenda Kiki. Ile siku alikuwa na meeting hapa kumabashi, ndo siku Fyeka Adui alikuwa na plan ya kumuua, ya kupiga masasi pale. Sasa wakati masasi ililia, akapiga masasi, wakakaribia kuelekea kwenye maire de la ville, alikuwa anafanya meeting, alikuwa na peme zake pale, nikadeployer wasoda wakaenda kusekirize pale, tukafanya securite, tukabana ule soda wa James Fyeka Adui ambaye alikuwa anapiga masasi vers maire de la ville Kapenda Kiki, alikuwa anafanya meeting. Baada ya hapo tulikuwa tayari mimi na kiongozi General Namtaga. Sasa alifika pale tukakalme ile situation, ndo wakashuka naye wakaenda naye akamkamata silaha tatu. Baada ya hapo akamrudishia na simu ambayo yeye James Fyeka Adui alikuwa anapoteza, ilitia mikono ya kiongozi wake, komanda force wake ile General Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Baada ya hapo alishuka kukaa yangu mahali nilikuwa naweka kaa zamani kule chini, yeye James Fyeka Adui, na alikuwa na maskari wanne wenye kushikilia silaha kunitafuta kula kanikosa. Leo wakapanga plani ya kuniua. Sasa nilifika msoko baada ya kupokea maaudio za yeye Mike mingi alikuwa ananiita niko nazo. Sasa nilifika mle msoko nikaweka pikipiki yangu, yani moto yangu karibu ya kitanda cha nyama, akakushimama kumlango, akaniambia tuko humu, tuko humu, kuya kwanza tuongee. Nikashimama pale nikaenda, ukanitafutia nini bwana? Nikaikala chini, nikakutana wako nafyeka adui mle ndani, askari wangu wakabakia nje. Mle nilikuwa nataka nishimame, ananiambia ikala, anataka shimama, ikala. Pale nje walikuwa na basoda baba walikuwa ba mingi, population ili observe kila kitu gisi kilipitikana pale. Après un temps donné ya ile evenement yenye ilipitikana pale, mimi natoka nje, James Fyeka Adui anakamata arme ya soda wake anasharia na nipiga masasi migulu. Karuka ye nani Mike naye akanianguka kwa akanipose, nikaanguka mnyumba, masasi kaanguka chini. Sasa aliona vile wasoda wangu wakapanua, nikalamuka kaambia msipige masasi, mwache wafanye wenye wanataka. Ye Mike akakimbia akakamata soda wangu arme mmoja. Juu walikuwa na wasoda mingi pale, niko na wawili, nikaona wakipiga masasi, nikahofia watu kufa msoko ya Kibondwe. Kaishape ile chapatware moya, Mike akuya aisha kwa wasoda mingi, akaanza nifilme, twende huko, twende huko. Nilikuwa na Bluetooth kulisikio, nilikuwa na Bluetooth sans fil ya ila $13.5 kulisikio. Nilikuwa na simu mbili za Android, moja Samsung S18 na Tecno Spark 40 ndio yenye nilikuwa nayo mikono zote za mpya. Bo akani Mike akaenda ananibulula, kaambia wasoda mwende kule mbele, ana anibulula, nikamwambia acha kunibana vile, akaenda ananibulula ti, tukaenda naye akanipandisha kule yulu kukaa yake kule yulu ya Kibondo kule. Après un temps donné kule nikaishape nikarudia kwa directive ki basha alerte, wanafika kwangu wanapiga masasi. Kumbe ile masasi derrière yenye James alipiga alikuwa ananivize mie Pour la deuxième fois ikanirater, akaviser soda wangu pour la troisième fois, ile ile masasi mwenye alipiga masasi yeye peke ni James Fyeka Adui, akaua tena mtu, alimpasula tumbo. Fyeka Adui anaua mtu ukoske mie niliéchapper, ningemwachaka uwe maire de la ville. Tuyue kama asetake nous vivons ni wakati ya crime ya banditisme yenye bandugu zetu wako wanafanya. Mie depuis que je suis engagé mu armée, je n'ai jamais créé une prison ou bien je n'ai jamais travaillé illégalement contre la loi militaire, puisque mie siko ignorant, siko pumbafu, hapana. Sasa ça fait deux fois ile siku ya kuua tena maire de la ville, yeye James Fyeka Adui aliua tena mutu, un jeune garçon âgé de 11 ans. Leo tena anapiga tena mutu don na siyui, niko nasikilia kwa watu ananipatia mainformation vile pale msoko James ile wakati anaua tena mtu, ile masasi alikuwa anakupiga iliua mtu. Comme témoignage, Général Adrien na population, watu wanaweza shuka wanafanya enquête mule mu msoko, ils doivent témoigner. Deuxièmement, niko na mapreuve za maappels zote za yeye Mike, na sasa hivi nataka kuzituma. Naomba ba autorité militaire kamata responsabilité zabo, watukamatia population silaha wala watukamatia mtu mwingine silaha, quiconque qu'il soit, kama iko mzalendo haiko mzalendo, ataenda contre la loi na kuua watu. M23 ziko pale, anashindwa kwenda pigana, il n'a jamais perdu une personne mu front, yeye James Fyeka Adui, kisha inanoke blessé mu front ukuya uwa watu mumungini na kutorturer watu. Watu walikuwa wamwizi, wanaendelea kufanya macrimes ya mumungini. Naomba serikali kuchukua act kwa hii kosa ya menace de crime yenye James Fyeka Adui anafanya, walikuwa na Meshak na Pito, walikuwa na Mike. Merci, na audio nataka kusukuma sasa hivi. Nilikuwa na Bluetooth.